Kuna mambo ya kijinga ambayo Watanzania lazima tuyaepuke, na kuna ujinga ambao lazima tujaribu kuhakikisha kwamba hatuupandikizi na hatuendekezi kwa Rais Samia. Kuna mambo ambayo yametokea katikati hapa yamedhalilisha watu, vyeo vyao, nafasi zao, taaluma zao, na kijumla yamedhalilisha taifa. Katika miaka 5 ya utawala wa Rais Magufuli kuna vituko vilijitokeza ambavyo kwa kweli sitamani rais yeyote atakayekuja vimtokee. Lakini naona kila dalili watu wale wale waliomharibu, waliomsifia, waliomtukuza, waliombeba na kumnyanyua Magufuli kutoka kwenye ngazi yake ya ubinadamu na kumpa umungu, wamezaa wengine ambao sasa wanajaribu kumtukuza, kumsifu na kumtengeneza Samia kuwa mungu mwingine wa kike. Mambo haya tuyakatae. Hebu tazama wenzetu walivyotuaibisha.
Mheshimiwa Magufuli ni mtu mwenye huruma, na ndiyo maana ninamfananisha kama Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Huyo ni Kangi Lugola aliyasema haya akiwa bungeni, akiwa mbunge wa Mwibara. Na baada ya kuyasema haya akateuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani. Mambo gani haya? Maana yake ni kwamba aliyemteua kumpa uwaziri alipendezwa na sifa hizo. Alitamani awe na wasaidizi wanaomtukuza kwa kiwango hicho. Kwa hiyo huyu hakuwa hata na uwezo wa kumshauri rais. Ni waziri ambaye amewekwa hapo kama poyoyo tu. Hatuhitaji viongozi wa namna hiyo. Haya, msikilize mwingine.
Asante Mungu na tumshukuru Mungu. Na kwa namna ya kipekee tunamwambia rais wetu, tutakachofanya sisi watu wa Tabora ni kumwomba Mungu, Mungu yeye ndiye amshukuru rais wetu na kumwambia asante kwa kazi nzuri alitufanyia.
Huyo ni Agrey Mwanri na aliyasema hayo mbele ya Rais Magufuli. Wakati huo Mwanri alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Anayasema maneno ya kufuru kabisa mbele ya rais, na rais anatabasamu, wala hakuona sababu ya kumkemea. Maana yake nini? Ni kwamba rais alikuwa anapenda sifa hizo, alikuwa anajisikia anaanza kuvuka viwango vya ubinadamu kiasi kwamba kwa kinywa cha mkuu wa mkoa rais naye anajisikia kwamba anastahili sifa kutoka kwa Mungu mwenyewe. Yaani Mungu, eti Mungu amshukuru rais, sio rais amshukuru Mungu. Mambo gani haya? Wakati mwingine tukisema mnafikiri labda ni utani. Si utani. Sasa waache hao wa siasa, msikilize huyu kiongozi wa dini.
Wewe utakuwa ni zaidi ya Yesu, utakuwa ni zaidi ya Yesu, utakuwa ni zaidi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao hawakupendwa na watu katika kusimamia haki. Lakini baya zaidi, wewe utakuwa zaidi ya Mungu, maana hata Mungu hapendezwi na hao wanadamu ambao aliowaumba pia hawampendi.
Huyu sasa kavuka hata viwango vya mantiki. Eti rais sasa amevuka hata viwango vya Mungu, eti ni zaidi ya Mungu. Hivi zaidi ya Mungu kuna nini? Hayo ni maneno yanatoka kwenye kinywa cha kiongozi wa dini. Kweli maneno hayo yanawakilisha hisia, imani na msimamo wa viongozi wa dini, yanawakilisha wafuasi wa dini hiyo. Anayasema haya ni Sheikh Alhad Musa, Sheikh wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ndiyo kauli ya Waislamu wa Dar es Salaam. Ni ujinga, kwa sababu unaposema ni zaidi ya Mungu, ni nani ni zaidi ya Mungu? Yaani bora hata huyo sasa anayekuja pamoja na ujinga wake, lakini walau alitambua kwamba aliishia hapo kwa Mwenyezi Mungu. Msikilize.
Mheshimiwa Mungu, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kwa huyu kuna ujumbe mmoja tu Kwamba ndani ya kichwa cha waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Profesa Palamagamba Kabudi, ndani ya kichwa chake alikuwa naona Rais Magufuli ni Mungu, ni Mungu wake. Na hili neno limemtoroka. Huyu jamaa ana kawaida ya kutorokwa na maneno yanayokuwa yanapita kichwani mwake. Yaani ukweli anaojaribu kuuficha kichwani, yani yale anayoyawaza katika akili yake yana kawaida ya kumtoroka. Aliwahi kumtoroka maneno akiwa kwenye interview na BBC kuhusu hatima ya Azory Gwanda. Baadaye akaja kujisahihisha baada ya siku mbili kelele zimepigwa. Sasa hili lilimtoroka pale pale akiwa mbele ya rais. Yaani badala ya kusema Mheshimiwa Rais, kilichokuja kwenye akili zake ni kwamba huyu ni Mheshimiwa Mungu. Na lakini ndio sasa hiyo inakuonyesha nini? Kwamba viongozi wa kiwango hiki walikuwa hawana tena uwezo wa kumshauri rais, kwa sababu kwao rais ni Mungu. Atakachokitaka na kitakuwa, watakitekeleza, watakisimamia kwa gharama yoyote ile. Ndivyo Watanzania tulivyoumizwa, kwa sababu tulifika mahali tuna viongozi wasiofaa kuwa katika nafasi zao kama hawa tunaowaona. Hebu ndugu yangu Mtanzania, niambie, baada ya kusikia haya, yamekusanywa tu haya, hayakusemwa leo, yamesemwa siku nyingi, yamesemwa wakati wa utawala wa Rais John Pombe Magufuli, tuliyasikia, lakini si wote waliyachukulia katika uzito huo. Na wakati ule kulikuwa na ulevi na hofu na vitisho vingi sana ambavyo vilifanya watu wasitafakari na wasichambue mambo haya. Sasa tuna fursa ya kuyachambua, kutizama nyuma na kujaribu kujenga taifa kwa kuzingatia mafunzo ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia na fursa ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Hivi baada ya kusikiliza haya, unawaza nini? Nikitizama mwenendo wa wasaidizi wa rais ndani ya chama chake, ndani ya serikali yake, ninaona tabia hizi zinaanza kurudi. Yaani Rais Samia anaanza kujengewa mazingira ya utukufu ule ule uliojengwa kwa Rais Magufuli. Na mambo haya yananikumbusha kitu kimoja ambacho askofu mmoja alikisema ndani ya wiki kama mbili hivi baada ya kifo cha Rais Magufuli. Wakati akizungumza na baadhi ya watu waliotaka kujua maoni yake, yeye alisema kitu kidogo tu, akasema jamani, zamani, alizungumza kwa mifano tu, lakini wenye akili walielewa. Akasema zamani, tangu enzi za Agano la Kale, watu walifika mahali kwa sababu ya shida zao wanaona Mungu anachelewa kuwajibu, wakatengeneza sanamu wakaziabudu. Na kuna wakati mwingine Mungu alikuwa anawaadhibu watengeneza sanamu, lakini zama hizi mkitengeneza sanamu yenu mkaiabudu, Mungu hashughuliki na nyie, anaangamiza sanamu. Anatuma funzo kwamba anakupa funzo wewe unayeishi utambue ukuu wa Mwenyezi Mungu, utukufu wa Mwenyezi Mungu, uwezo na uweza wa Mwenyezi Mungu, umwabudu yeye peke yake, kwa sababu sanamu hiyo uliyoitegemea Mungu kaibomoa kama funzo. Na niliona katika mojawapo ya matukio yaliyoandaliwa ndani ya siku 100 baada ya kifo cha Rais Magufuli, kuna mwandishi wa habari mmoja alimuuliza kiongozi wa dini akasema, unasema nini kuhusiana na msiba huu na mkasa huu wa taifa kuondokewa na rais aliye madarakani? Yule kiongozi wa dini alisema maneno mawili tu. Alisema, Mungu anaipenda Tanzania. Sidhani kama kila mtu alielewa maana yake. Mimi nilielewa. Nilielewa na nafikiri wapo wengi walioelewa. Lakini ujumbe wangu kwa leo kwa Watanzania wote ni huu: tusirudi katika ujinga huu. Ujumbe wangu kwa washauri na wasaidizi wa Rais Samia, tusirudishe taifa katika ujinga huu. Tusirudishe taifa katika kufuru hizi. Tusimharibu rais na tusimharibie rais. Na ujumbe wangu kwa rais mwenyewe, hapa nazungumzia Rais Samia, asikubali sifa za kijingajinga. Asikubali kupewa utukufu wa kijingajinga. Asikubali kuharibiwa kirahisi na kijingajinga. Akubali kuwa binadamu wa kawaida, kiongozi aliyepewa mamlaka, anayepaswa kuyasimamia na kuyatumia kwa misingi ya katiba na sheria zilizopo, na anayekubali ushauri wenye mantiki na wenye maana na wenye manufaa kwa taifa, na anayeweza kusema hapana katika mambo ya kijinga yanapojitokeza mbele yake ayakemee.